Majina naitwa Hosea Justini Simogope. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuelezea mada ambayo inaelezea vitu sita ambavyo vitakufanya uweze kuwa na modi ya kufikiri vizuri, au tunaweza kusema kwamba mambo sita ya msingi ambayo yanaweza kukufanya uweze kufikiri vizuri. Lakini katika yote, Walatini wana msemo mmoja wanasema kwamba sapere aude, kwamba kwa Kiingereza tunasema kwamba dare to be wise. Lakini vile vile wanasema kuna msemo mwingine wanasema kwamba only wise can dance the melody of life. Kwa hiyo katika yote hekima ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo katika kuangalia sifa hizi sita au mambo haya sita ambayo yatakufanya uweze kufikiri vizuri, kitu cha kwanza ambacho ningependa kuanza nacho au pointi ya kwanza nasema kwamba tujue kuwa tunafikiri. Huwezi kuanza kufikiria vizuri kama haujajua kwamba mimi na uwezo wa kufikiri au mimi nafikiri. Utakuta kwamba watu wengi tunaishi ni sawasawa kama tuna viungo tofauti tofauti. Tuna macho kwa ajili ya kuona, tunapumua all the time. Lakini utakuta kwamba watu tunashindwa kujua kwamba hivi vitu tunavifanya, lakini kwa vile tunaishi kutokana na mazoea, tunaamini kwamba kupumua kupo tu. Kwa hiyo hatuamini kwamba tunapumua kweli, ila tunaamini kwa vile kupo basi tunaendelea tu kuishi kwa sababu tunapumua. Macho tunaamini kwamba tunaona, lakini hatujiulizi, je, tunaona kweli? Tunaona kweli? Kuna msemo mmoja unasema kwamba a seeing person who is blind is better than a seeing person who is not blind. Yaani kwamba mtu ambaye kipofu lakini anaona ni bora zaidi kuliko hata yule ambaye anaona ambaye ni yuko blind. Kwamba a seeing person who is blind is not better than a blind person who can see. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaishi, je, tunajua kwamba tunafikiri? Utakuta kwamba ni sifa ambayo tunayo, lakini kutokana na mazoea tunaishi tu kwamba tunaishi tu kwa mazoea. Lakini je, tunaumiza kichwa kwamba tunafikiria? Tunapanga kweli juu ya kesho? Tunapanga juu ya baadaye? Au tunaishi tu ni sawasawa na kuna tunasema kwamba katika mifugo wenyewe, ukiwa kwa wale ambao tumeshawahi kuchunga, utakuta kwamba ukiwa unachunga wenyewe wale wanyama wako, ng'ombe, mbuzi au kondoo, wenyewe wanachukua wanafikiria pale ni kwamba kutafuta chakula, maji, basi. Yaani hawana mawazo mengine zaidi ya hivyo. Kwa hiyo wenyewe wanaishi tu kwa ajili ya kutafuta chakula na maji. Utawazungusha wapi na wapi, lakini they only think about food and water. The same, ukiwa binadamu ukashindwa kuwa na habit ya kuthink, ya kufikiri, ukawa tu unaishi kwa mazoea, unaamini kwamba ipo, utakuwa vile vile kama hawa wanyama, kwa sababu wewe utakuwa unatafuta tu hivi vitu viwili, utakuwa unatafuta kula na vile vile utakuwa unatafuta maji, basi utaishia hapo. Kwa hiyo ili uweze kuwa unafikiria vizuri, kitu cha kwanza kabisa au pointi ya kwanza kabisa, lazima tujue kuwa tunafikiri. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitusaidia kuweza kuwa tunafikiria positive au kufikiria vizuri. Pointi ya pili ambayo itatusaidia kuweza kufikiria vizuri, tunasema kwamba tuzungumze mazuri kwa makusudi. Yaani tuzungumze mambo mazuri kwa makusudi. Utakuta katika maisha yetu tunavyokuwa tuna interact na watu tofauti tofauti, tunaweza tukawa tunaongea mambo ambayo sio mazuri. Huyu anakupa wazo hili baya, unalikubali, unaanza kushabikia. Yaani kuna mada mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanaziongelea. Je, zile mada zinakuwa zinajenga? Tuwe tunajaribu kuchunguza. Nilivyosema, kwa hali ya kawaida ukikutana na mtu akakusalimia asubuhi tu kawaida au muda wowote, habari za sasa hivi, maisha unaonaje? Ili tuweze kuwa na modi ya kufikiria vizuri, natakiwa hata kama mambo ni mabaya, mambo hayaendi, wewe mwambie tu bwana, mambo yako vizuri kabisa, au unamwambia kabisa mambo yako safi sana, hata kama maisha yako sio mambo mazuri. Utajikuta kwamba katika unavyofanya vile una impact akili yako au mawazo yako yaweze kuwa na modi ya kuthink vizuri, hata kama mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo tuwe tunazungumza mambo mazuri kwa makusudi. Hiyo itatusaidia sisi kuweza kujua modi yetu ya kufikiria vizuri inaendaje, au tutaweza kuikomaza modi yetu ya kufikiria vizuri. Au wewe mwenyewe jaribu kujiuliza, je, katika maisha yako ya kila siku unaongea mambo mangapi mazuri na unaongea mambo mangapi mabaya? Jaribu kujiuliza. Na Tafiti zinavyoonyesha kwamba kila siku, yani kila siku binadamu kwa siku moja anapitisha mawazo kati ya 50,000 hadi 60,000, lakini mawazo ambayo anayafanyia kazi ni yale tu ambayo ni muhimu. Kwa hiyo utakuta kwamba kila mtu ana uwezo huu wa kufikiri, kila mtu ana power hii ya kufikiri. Kwa hiyo tu impact, tulishe kitu gani, tuongee nini, tunachoongea maana tayari kishaanza kupitia kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo kama tunayoongea ni mabaya, basi hata maisha yetu yatakuwa ni mabaya. Kwa hiyo pointi ya pili kwamba tuzungumze mazuri kwa makusudi. Lakini pointi ya tatu ambayo itatufanya tuweze kufikiria vizuri, tutazame pazuri badala ya pabaya. Tuwe watu wa kuangalia mazuri, tusiwe watu wa kuangalia tu mambo mabaya. Hadi mtu inafikia pointi kwamba labda imefikia stage huyu mtu amefariki, ndio watu utakuta wanaanza kumwangalia kwa mazuri kwamba huyu mtu labda alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini before hajafariki alikuwa ni mtu ambaye wanamix, wanamwangalia hivi, wanamwangalia hivi. Kwa hiyo tujitahidi kutazama pazuri badala ya pabaya, hiyo itusaidia kuweza kufikiri vizuri. Na hapo vile vile katika kutazama pazuri badala ya pabaya, watu wengi huwa tunaangalia sana ya nyuma ambayo tumeyafanya, ambayo yale ya nyuma yanakuwa ni mabaya. Sasa inatakiwa yale manyuma ambayo ni mabaya tuyaache, kwa sababu anasema kwamba the past can't be mended, huwezi ukairudisha past, past ishapita. Kama ulifanya mambo mabaya nyuma, jitahidi kuangalia unafanyaje au kitu gani ambacho unakifanya hapo, kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye hapo. Nasema kwamba always look at what you have left, not what you have lost. Angalia what you have left, unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kipi. Na katika kutazama pazuri badala ya pabaya, angalia umeshafanya mambo gani mazuri wewe kama wewe. Najua kuna mambo tu ambayo tayari utakuwa umeyafanya ambayo ni mazuri, hata kama ni machache, yale yale uwe unayaangalia na yanakusaidia kuweza kufikiria mbele zaidi. Hiyo itakusaidia kuweza kuwa na mawazo mazuri. Kwa hiyo tutazame pazuri badala ya pabaya. Hiyo ni pointi ya tatu. Lakini pointi ya nne tunasema kwamba tuzungumze au tuchunguze kuhusiana na marafiki zetu. Tuzungumze au tuchunguze kuhusiana na marafiki zetu. Katika pointi hii ya nne utakuja kuona kwamba marafiki ambao tunakuwa tunaishi nao na wenyewe wana mchango fulani katika thinking capacity yetu. Kama unaishi na watu ambao wenyewe kazi yao kusema tu watu, kazi yao tu kubwabwaja, yani kazi yao kuwasema tu watu wengine, utakuta kwamba ni watu ambao wanakuwa hawatupi impact fulani, hawatupi idea. Kwa sababu kuna msemo mmoja ambao ulikuwa postulated na Bwana Socrates, anasema kwamba average mind, anasema kwamba poor mind discuss about people, average mind discuss about events, great mind discuss about ideas. Sasa utakuja kuona wewe katika marafiki unaokuwa nao wanakuwa wanakushawishi kitu gani. Utakuta wengine wanakuwa wanakuimpact mawazo ambayo yanakukatisha tamaa. Utakuta kwamba marafiki wengine wanakusaidia hadi kukata tamaa zaidi. Utakuta labda kama wewe katika maisha yako sawa, ulikuwa una hofu, ulikuwa unataka kukata tamaa labda miaka miwili baadaye, lakini ukakutana tu na marafiki wanaweza wakawa na mawazo negative, au wa marafiki ambao wanafikiria vibaya, utakuta wanakusaidia kukatisha tamaa kwa siku moja tu. Yaani umetoka kwenye miaka miwili unakata tamaa sasa kwa siku moja, kwa sababu tu ya marafiki ambao unakuwa nao. Kwa hiyo marafiki ambao tunakuwa nao tuwachunguze, na ikiwezekana tuweze kuwaepuka. Kuwaepuka sio kwamba kwa kuwaonyesha kabisa una discriminate, ila kwa kuwaepuka kwamba kuepuka ile thinking capacity yao, ili wasiweze kukuweka katika mawazo ambayo yanakuwa ni negative. Na ikiwezekana kabisa, kama itawezekana, kwa sababu unaweza ukawaepuka tu ili kuepusha shari, ili uweze kuwa na kufikiri vizuri. Hiyo itakusaidia kuweza kuishi vizuri. Kwa hiyo tujaribu kuangalia watu ambao wanatuzunguka, je, wanafikiriaje, wapoje? Kwa sababu wenyewe wana mchango mkubwa sana katika kukufanya wewe uweze kufikiria vizuri. Lakini vile vile sishawishi kwamba kuwa discriminate marafiki zako, ila jaribu kuangalia kwamba je, wanafikiriaje, na kama wanafikiria negative, basi jaribu kubadilika, na kupitia kubadilika wewe utaweza kuwabadilisha na wenyewe hata katika kufikiri kwao. Lakini pointi hiyo nasema kwamba tuchunguze na tuangalie marafiki ambao tunakuwa nao, marafiki zetu. Pointi ya tano nasema kwamba tukariri aya nzuri. Tukariri aya nzuri. Tukariri aya nzuri au tukariri aya ya kutupa moyo. Katika maisha yetu tuwe na kitu ambacho kinatufanya tuweze kuwa kinatumotivate kwamba Kuna kitu fulani kizuri tutaendelea kukifanya hapo mbele. Tusiwe tu watu ambao kila siku tunanung'unika, tunakata tamaa. Tujaribu kutafuta pointi ambazo au vitu au misemo ambayo itatusaidia sisi kuweza kutupa nguvu ya kuweza kutupa moyo. Utakuta kwamba unakutana na magumu mengi, lakini jaribu kuangalia kuna magumu sawa hapa, lakini issue ni kupambana, kukabiliana nayo, sio kuyakimbia. Kwa hiyo tujaribu kutafuta aya za kutupa moyo, hiyo itatusaidia vile vile kuwa na modi ya kuthink vizuri. Lakini pointi ya sita nasema kwamba tusome, tusikilize na kutazama mazuri. Tusome vitabu tofauti tofauti ambavyo vinaelezea modi nzuri za kufikiri, itatusaidia kuweza kufikiria vizuri. Tusome vitabu au majarida tofauti tofauti ambayo yanatusaidia tuweze kufikiria vizuri. Lakini vile vile watu wengi katika kusoma tunakuwa tuna changamoto, lakini hiyo changamoto ndio itatufanya sisi tuweze kuvuka au kuelewa vitu tofauti mbalimbali. Utakuta kwamba katika kusoma, katika system nzima ya dunia ilivyo, watu wengi wanakuwa na akili wanapokuwa shuleni au wanapokuwa katika institution fulani. Wengi wakiwa chuoni, wakiwa katika universities, wanakuwa wanasoma sana. Watu wakiwa college wanakuwa na akili sana, kwa sababu wanakuwa wana implement ile ability ya kutumia mental power. Lakini wakitoka pale wakiingia maisha ya kawaida ambayo hayana system yoyote, yani hayana curriculum yoyote ya kusoma, wanakuwa wanaacha ile habit ya kusoma. Kwa hiyo katika kuacha ile habit ya kusoma, mental power wanaipunguza. Kama mental power wanaipunguza, maana yake vile vile hata thinking capacity yao inapungua. Kwa hiyo inatakiwa ili tuweze kufikiri vizuri, tuwe watu wa kusoma kila siku. Jitahidi hata siku nzima inapoisha uwe umesoma hata peji 2. Kama ni mvivu sana basi hata peji 10 tu kwa siku nzima. Kila siku ukiwa una mtu wa kufanya hivyo, itakusaidia kuwa unaongeza modi yako ya kuthink. Lakini vile vile hata kuangalia motivation video yoyote katika kila siku, jitahidi hata kuangalia motivation video yoyote, iwe ya kwangu, ziwe za watu tofauti tofauti. Zipo nyingi motivational video, unaweza ukawa unaangalia moja tu, itakuwa inakusaidia kukuwekea modi ya kuthink. Vile vile katika kusikiliza yale tunayoyasikiliza yapoje, yanatujenga au tunasikiliza tu mambo ambayo hayatujengi? Kwa hiyo ili tuweze kuwa na kuthink vizuri, tusikilize yanayotujenga. Vile vile tunatazama nini? Vitu ambavyo tunavitazama kwenye TV, kwenye simu zetu, kwenye nini, popote vinatujenga. Tuwe watu wa kuvilison. Katika kufanya haya yote utajikuta kwamba ukiwa ni mtu wa kufanya tathmini katika vitu unavyovisoma, vitu ambavyo unavisikiliza na vitu ambavyo unavitazama, utajikuta kwamba unatengeneza modi nzuri ya kufikiri vizuri. Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo hivyo ndo sifa sita ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kuthink vizuri. Na kitu cha mwisho ambacho ningependa kumalizia kwamba katika hayo yote tunahitaji tubadilike. Cha mwisho ambacho ningependa kushauri kwamba inatakiwa tubadilike, yani kwamba katika maisha yetu tuachane na mitazamo tofauti tofauti ambayo haitujengi na tuweze kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo mwishoni kabisa ningependa kumalizia na msemo mmoja ambao unasema kwamba according to liberalist wanasema kwamba freedom of an individual is the main principle of life that people are supposed to have, kwamba uhuru wa mtu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi wewe mwenyewe kuchagua unapenda kuishi kwa aina gani, staili ambayo utachagua ni wewe mwenyewe. Na naweza nikasema kwamba kama unahitaji kuanza kufikiria vizuri, basi anza kuanzia sasa hivi, usiseme kwamba baadaye. Na kama utasema baadaye, hiyo baadaye itakuwa lini? Na kama sio wewe ambaye utaweza kuanza kufikiria vizuri, inategemea nani ambaye ataanza kufikiria vizuri. Kwa hiyo jitafakari na uchange yourself, kwamba tunasema kwamba if it is not now, when? If it is not you, who? Kwa hiyo start yourself. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunisikiliza. Thank you for watching. Nawashukuru wale ambao mmesubscribe, naomba wengine ambao hamjasubscribe msubscribe. Thank you for watching and listening.